Yuko wapi? Sijui ni nini ambayo imekusukuma wiki hii, ambayo umeomba ukalia mpaka sasa. Swali uliokuja nalo hapa siku ya leo ni kuuliza, kwani Mungu yuko wapi? Kwa nini hili jambo limetokea? Labda hiyo ndio swali umekuja nalo kanisani siku ya leo, lakini mhubiri amesema haijalishi nini inaendelea, haijalishi nini imetokea, Mungu bado ako katika kiti cha enzi. Wala kama kuna kitu kimetokea, kama kuna kitu kinaenda sawa, kama kuna kitu kimeenda kombo, haijaondoa Mungu katika kiti cha enzi. Mungu bado ako katika kiti cha enzi na anatawala. Mwambie Bwana asante kwa sababu yeye yuko katika kiti cha enzi. Jina lako libarikiwe Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wewe ni Mungu katikati ya hali zote, kinachoendelea katika maisha yangu, kinachoendelea katika maisha yetu, Bwana haijakubadilisha kuwa Mungu wala haijakuondoa katika kiti cha enzi. Bado umeketi katika kiti cha enzi na unatawala. Ile hali ambayo inaendelea asubuhi ya leo, ninatangaza ya kwamba bado Mungu unatawala na uko katika kiti cha enzi, kuhakikisha ya kwamba hiyo hali utaikiisha kwa utukufu wa jina lako Bwana. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nalibariki jina lako na kulitukuza jina lako. Bariki mtumishi wako alionena ili akaendelee kuwa faida kwa ajili ya mwili wa Kristo katika kizazi chake katika jina la Yesu. Na sisi tuliopokea hili neno Bwana, naomba tukalifanyie kazi ili likalete utukufu kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu aseme.